Kumsikilizia mtoto wake akijua Kipesile atakufanya nini. Yaani unampiga, unaona mtoto kama anachelewesha hivi kumpiga babake mdogo, wewe si ndio upo sasa ndani ya nyumba? Unampiga
Ile pale inabidi mpaka nikae na Kipesile nimshawishi, sababu ile itakuwa ni vita kubwa sana.
wewe na mtoto wako.
Kweli kabisa. Kwa hiyo ile haina haraka.
Harakati za kumpata Halima zinagonga mwamba, yani kumpata, kummiliki ile moja kwa moja. Baba yake anashindwa kumzika kwa sababu anaamini ya kwamba ile sio kifo cha kawaida. Unatumia mbinu nyingi zinagonga mwamba. Hii inaenda kuwafilisha sasa.
Mimi kwa upande wangu tulipofikia kwa stage ya Halima mpaka yani kiufupi niseme kwamba hata yule mzee ametutengenezea mazingira sisi kuwa magumu kwa kuto kumzika Halima. Lakini kama angemzika, yani mchezo ungekuwa umeisha. Ila ugumu upo kwa sababu Halima hajazikwa. Kwa hiyo cha kufanya sisi tumeamua kumwachia yule mzee achukue mtoto wake.
Hivi hiyo ipo katika maisha ya kawaida kweli kwamba kuna watu wanakufa kwa kutolewa misukule lakini wanapotea moja kwa moja kwa sababu ya kuwahi kuzikwa? Watu hawafuatilii.
Ipo kwa sababu nikisema ipo kwa ipo, hata mimi mwenyewe hivyo vitu nishawahi kuvishuhudia. Hivyo vitu vipo. Usione hii dunia ni pana sana. Kwa hiyo vitu tunavyofanya sisi sio kwamba havipo. Vipo.
Yaani kama mnastua watu, wa jamani mzee kuzika, jamani watu Uswahilini humu
Ehe. Vipo. Mtu anakufa, unakuta mtu anakuja kwenye ule msiba, labda mtu kafa, anakuja kwenye msiba pale. Anamwambia da, nyinyi mnalia, lakini mbona mtu yupo? Mimi pale naona mgomba tu. Lakini wewe huwezi kuona, lakini kuna mtu ana uwezo anaona. Umeona watu wenye kalama zao. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Mwingine ndo anasema mimi, au mwingine anastopisha kabisa kwenye msiba. Jamani, hapa hamna msiba, hamna kulia mtu. Mimi mwanangu hajafa.
Na watu mmekusanyika.
Hicho kitu nishakukiona Mwanza huko. Na mtu nilienda kumshuhudia akatolewa msukule. Nimemwona kwa macho yangu, alikuwa sisi ndo daktari wetu nyumbani. Tukiumwa anatutibu. Kwa hiyo yule akaja kafa. Alipokufa mwaka umepita, lakini mumeo alikataa, alisema nyinyi mnazika, mnalia msiba, ila mimi mke wangu hajafa. Kwa hiyo tushasahau ndani ya mwaka mzima. Akaja akampata mke wake Mwanza, kuna sehemu moja inaitwa Gambush.
Akampata.
Akampata na mimi nimemuona kwa macho yangu.
Akawa yuko vizuri kabisa.
Alikuwa bado hajakata ulimi, ila alikuwa ni mtu mmoja ambaye anainama tu hivi. Mtaalamu akasema mimi bado naendelea kumshughulikia na hivi na hivi hivyo yani. Kwa hiyo vitu vipo, sio kwamba hamna, japokuwa kila mtu na imani yake, lakini vipo.
Kwa hiyo kama kuna kufunzo fulani kwa jamani, msikimbilie kuzikazika hao ambao wanakufa.
Mwenye imani ya kidini imemkaa basi afanye maombi yake. Hivyo yani. Mwenye imani zake, unajua kila mtu mwingine anaabudu mti, mwingine anaabudu nani Mungu, mwingine ng'ombe, kila mtu asimame na imani yake. Hivi vitu vipo, sio kwamba havipo, vipo.
Baada ya kuonekana kucheza vizuri katika series hii ya Kipesile, labda nifahamu mtaani kwako sasa, kwa wale majirani zako, kwa sababu humo ndani umecheza kibandidu, mtu anaweza akajua mchawi kweli. Mtaani na baadhi ya watu wako wa karibu, wao wanazungumziaje kwa kile ambacho wamekiona na wanaendelea kukiona katika Kipesile?
Kiukweli wako watu wanaoelewa kwamba ni movie, tunaelimisha jamii, lakini kuna watu ambao wanakuchukulia kama ni uhalisia wako. Mtu anaweza kukwambia tu ukakutana naye, ai dada una roho ngumu wewe, yani wewe mchawi kweli wewe. Yaani unavyoonekana tu wewe ni mchawi.
Kweli?
Hivi na hivi anakuzungumzia, yani unamwona yuko serious na kile kitu kwamba anaona kwamba wewe unafanya kweli vile vitu. Umeona? Kwa sababu kuna siku ilinitokea ni kwenye biashara zangu hizi. Mtu akaniambia, mimi hata kununua kitu chako na kuogopa yani. Umeona? Ananiogopa kununua kitu changu. Mimi nikamwambia nunua bwana, mimi siko hivyo. Ile tu naelimisha tu jamii. Kwa hiyo kuna watu ambao ndani nafsi zao yani wana kitu kwamba ni kweli. Yaani anakuona kama ndio roho yako ilivyo, lakini kumbe sio hivyo. Kwa hiyo vitu tunakutana navyo. Lakini kwa sababu sisi tunaelewa tunachokifanya na ni ngumu kumuelewesha mtu akuelewe, basi unacheka tu unaendelea na safari zako.
Na hiyo tu ni kutokana kwamba umevaa uhalisia vizuri humu ndani, na ndio maana pia watu wanajua kwamba ni kweli.
Kwa hiyo mtu anachukulia kile kitu ni uhalisia wako, lakini kumbe Tunaonyesha tu hivi vitu vipo, ni tunafundisha jamii kwamba wapo watu wa namna hii katika jamii yetu, na kama wapo watu katika jamii yetu wako watu wa namna hii na athari zake ni zipi. Umeona, ndicho tunachowaonesha sisi wajue hivyo. Lakini mimi kama Shani, mimi ni mtu wa kawaida sana, pisi sana. Kwanza mimi mwenyewe mchawi namuogopa vibaya mno. Mchawi mimi mwenyewe namuogopa mno yani. Umeona? Kwa hiyo yani kwamba wanichukulia Shani wa kawaida sana yani. Sio kweli, ila watu wapo wa namna hiyo.
Lakini majirani ndio shida sasa unapokaa sasa. Nyumbani kwako unapokaa.
Wako wanakuongelea hivyo ukigagula nini. Unaona mtu tu labda mmebishana Kiswahili kidogo tu, nenda kwa wewe kigagula tu. Kwa hiyo hiyo vitu vipo. Umeona? Lakini mimi siwezi kumwekea chuki. Najua anasema vile lakini mshabiki wangu.
Anakufuatilia.
Angekuwa anifuatilia asingeniambia maneno yale. Anifuatilia na najua ataendelea kunifuatilia na mimi ndo nitazidi kumkazia uzi. Azidi kunifuatilia Shani ubaya wake auone mwisho wangu. Umeona? Hivyo yani.
Hii ni season yako ngapi kucheza?
Ni tatu nadhani.
Hii ya tatu.
Wiki baada ya kifo na Shani Mchawi na hii hapa Kipesile.
Na unavyoona mwitikio vipi? Nyumbani wapi?
Mimi nashukuru Mungu iko vizuri na wamenipokea tu vizuri.
Neno la mwisho la kuongea na mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana katika hii season ya Kipesile, una kitu gani cha kuambia watu ambao bado hawajatazama na wale ambao tayari wameshaanza kutazama?
Mimi nataka niwaambie ambao tayari wanatazama waendelee kutuangalia na kutufuatilia, kwa sababu kuangalia hii ya sasa sio mwisho wetu sisi. Tunaendelea kuleta vitu vizuri na vitamu. Kwa hiyo yani wasikose. Yani kutukosa kutuangalia sisi ni sawasawa na kupoteza kazi yani. Kwa sababu unajua, nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia season zetu sisi, hata kama una mawazo kiasi gani, kidogo yanaondoka, yani unabadilika, kichwa chako kinabadilika. Kwa hivyo na washauri washabiki ambao wanaangalia waendelee kuangalia, na wale ambao hawajaangalia kabisa, labda akapita tu akaona picha ya cover, basi aingie ndani aangalie. Mimi naamini hata kama ameachika na mume wake, akiangalia season akili inakaa sawa, inamkaa sawa.
Akili inamkaa sawa.
Kwamba mimi kwanza niwaambie kitu kimoja, nikisema hivyo nina maana. Unaona mimi hapa nimekaa hivi. Nisemeje? Yaani wewe uliyeachika ukiangalia hii season, kwanza unajifunza vingi. Kwamba kama ulikuwa ndani ya ndoa ulikuwa na migogoro ukaachika, utajifunza kitu kwamba migogoro kumbe ni kawaida, ipo katika maisha. Kwa nini nimemwacha mume wangu? Hebu nirudi nikakomae na mume wangu huku nikiendelea kumwangalia Shani kwenye season. Kwa hiyo mimi nawaambia waendelee kuangalia. Vitu vingi vizuri vipo na vinaendelea kuja.
Naona kuna mmoja kama Kipesile alikuwa kama anataka anakukaripia hivi. Wewe mama naye vipi wewe? Ukamwambia Kipesile, unajua mimi mama yako pamoja na uchawi sijui nini, mimi mama yako. Kwa bandidu eh. Kama
Yaani kile kitu nikwambia, kuna muda unacheza, lakini kuna muda unakuja uhalisia kama wanavyosema, wanaotazama wanaona ni ukweli. Hasa mimi pale Kipesile nimecheza kama mama yake. Halafu kuna maneno ya shombo amenipa. Kwa hiyo nilivaa uhalisia wa mimi ni mama yake. Unajua, yani ndani ya moyo wangu kweli mimi ni mama yake. Halafu Kipesile ananitamkia maneno kama haya. Kwa hiyo nikamwambia Kipesile, tukiachana na mambo ya uchawi, ukumbuke mimi ni mama yako. Na Kipesile naye alinijibu, umesahau kwamba uliniambia nilivyokuwa mchawi, umenipa uchawi, kwamba uchawi ndio kila kitu kwangu na sio mtu mwingine. Sasa pale ndo tunapokosea pale. Ndio yani ndio maana naambia tunafundisha jamii. Ile sentensi ya Kipesile imenigusa kwamba nimegundua wazi kwamba kumbe nilikosea kumwambia Kipesile uchawi ndio kila kitu. Yaani usimheshimu mtu mwingine zidi ya uchawi wako.
Yaani yeye uchawi ndio kila kitu.
Uchawi ni kila kitu. Umeona? Kwa hiyo pale hata kwenye mambo jamii kwa upande mwingine tukitoa uchawi, wapo wazazi, unajua unavyomlea mtoto ndivyo anavyokuwa. Ushaelewa?
Unavyomlea mtoto wako ndivyo anavyokuwa. Ukimlea kwenye maadili naye atakuwa kimaadili. Ukimlea kwenye kutokuwa na maadili ndivyo na yeye atavyokudharau vile vile. Kwa hiyo mimi Kipesile nilimthaminisha uchawi sana kuliko kitu kingine. Umeona? Kwa matokeo yake, yani pale Kipesile ni amenidharau. Kwa hiyo yeye hawezi kunidharau, hawezi kuniheshimu kwa sababu yeye tayari kwamba nilishamwambia yeye dhamana yake nini? Ni uchawi.
Uchawi.
Alafu akishagundua mimi kwake siwezi kufanya kitu.
Yeye ni mkubwa kuliko wewe.
Kwa sababu ana mzigo mkubwa ambao nimpa ni siri. Kwa hiyo mimi kwake yule lazima nitulie. Umeona? Kwa hiyo pia kwa kupitia hili nawaambia wazazi katika jamii, uleaji wa watoto tuwape maadili ambayo yasipelekee kutudharau wazazi, kutupanda kichwani.
Kuja kuwapanda baadaye kichwani.
Kile ndio nilichokikosea mimi kwa Kipesile.
Kile ndio ambacho alikikosea mama yake Kipesile, ya kwamba alimpa majukumu makubwa mtoto wake na ukubwa mtoto wake. Tamthilia au niseme kwamba season ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli, na ni ukweli na uhalisia kwamba moja kati ya season ambayo kwa sasa hivi inatazamwa na inazidi kutrendi ni Kipesile ambayo imepostiwa katika YouTube ya Adil Master. Kama bado hujaitazama unaweza ukaenda kutazama, ili mradi ukiamini kile ambacho nakizungumza hapa. Na mbele yako alikuwa ni mama yake Kipesile ambaye leo nimezungumza naye, mama yake kwenye movie. Lakini bwana mama, shukrani sana.
Asante sana
Nadhani kuna mengi zaidi. Kipesile bado inaenda, ndo kwanza sasa hivi ya 12.
sana,
Nadhani kuna mengi zaidi ya tajiri huko mbele. Mwishoni mwishoni tunaweza tukaja tukazungumza mengine, kama umeshindwa wewe na mtoto wako au umefaulu wewe na mtoto wako, utakuja kuzungumza.
hatujashinda.
Shukrani, asante.
Haya, asante sana.